Bwana ndugu yangu inakuaje?
Shwari shwari shwari.
Kama kawaida.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Nashukuru Mungu.
Bwana, mnapata matokeo leo mabao 4. Mabao 4.
Sisi tulikwambia siku ile tu mwanangu mwenyewe. Tulikwambiaje tumejipanga kuja kuwapiga goli 4. Ndio nje goli 4 tutapiga goli 4 bila. Hii salamu zenda kwenye nusu finali. Salamu hii ya leo inaenda kwenye nusu finali. Wakae wajue mnyama anakuja. Na hizi goli 4 ambazo madogo tumwapiga hapa, wao watachukua 5. Tuongezea moja.
5.
Sisi wale tumeamua hatutaki kuenda kwenye matuta. Ujue shida nini? Tukienda kwenye matuta watasema jamaa ameenda kwenye matuta nini nini, lakini sisi dakika 90. Dakika 90 wao tutapiga mpira mwingi, uwezo utakuwa mkubwa na wale watachukua goli 5. Nakwambia mjomba.
Lakini wanasema kidogo leo umechelewa, uliwasumbua sumbua sana kipindi cha kwanza.
Hakuna madogo alikuja vizuri. Unajua madogo hii Simba si timu kubwa. Kwa hiyo lazima waje kwa attention kubwa. Ili unajua wanacheza na Simba walikuwa na pressure, ukongo wa Simba, uzoefu wa Simba, tukawaambia wewe tulieni kipindi cha pili. Na kweli kipindi cha kwanza mpira dogo umejitahidi. Kipindi cha kwanza walikuwa akasema kuja hawa sababu wakubwa kuja tuonyeshe kwanza. Lakini kipindi cha pili mkongo wetu. Watu wafanya mambo yao, wamechukua pale ndio hapo pasi leo. Vijana wanapiga pasi nyingi, tache nyingi, ni tatizo. Hawa ni wanetu. Kama vile ni tumuonea, lakini kiama kienda kwa Yanga. Mimi nakwambia ni finali Yanga anakufa.
Nusu finali. Wanasema Yanga kwamba waliwaachia hapa, sasa mnaenda kufa kwenye nusu finali.
Nakwambiaje mjomba, sisi hawa kwenye ligi tuliwachekea. Tuwachekea nao wakaja kama Simba, sisi tumefanya kitu kama masiala. Sasa hii tumejipanga, lazima tuwafunge. Hii sababu mdomo wao uishe na maneno yaishe. Tunawafunga na wasipokuwa makini hata ligi yenyewe hawachukui.
Ndugu yangu, bwana anakuambia kwamba wana Simba sasa hivi wana kihehe kweli kweli baada ya Morrison kupumzishwa.
Da bwana. Mimi nilisema sisi sasa hivi tuko moto. Sisi tuko moto na kama gari limeshushwa mlimani, yani limeachiwa breki afu limeteremshwa kutoka mlimani linashuka. Hawa Pamba walikuja vizuri, unaelewa, walituheshimu, lakini Simba ni Simba. Simba ni Simba. Kwamba hata ukimheshimu Simba anapotaka jambo lake, nilisema tuna jambo letu hapa. Jambo letu lazima tulitimize, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumelitimiza jambo letu. Tukutane fainali na huyo anayejiita yeye bingwa wa kihistoria. Kule tunaenda kumnyanyasa, sio kumfunga, tunaenda kumnyanyasa. Tunajua hana timu, wachezaji wameshachoka, unaelewa? Zile ni nguvu za soda, ushaifungua, gesi imetoka, nguvu zimeisha, imekuwa kama sukari. Na sukari tena sio sukari, nafikiri sasa hivi imekuwa kama ya uchungu uchungu. Hawana nguvu, hawana uwezo tena, wamepoteza uwezo, wamepoteza nguvu, wamepoteza akili ya mpira sasa hivi. Wanachokifikiria wao sasa hivi wanafikiria usajili. Hata dirisha lenyewe bado halijafunguliwa. Unaelewa? Mimi nawaambia, nawapa pole, ila sisi ndo tunakuja, ndo gari imewaka.
Taarifa za kupumzishwa mchezaji wa Simba Bernard Morrison, mashabiki wa Simba kwa upande wenu mmezipokeaje?
Bernard Morrison bado ni mchezaji wa Simba, unaelewa? Kapewa likizo ya kwenda kufanya mambo yake ya kifamilia, unaelewa, yaweke sawa arudi. Na hata yeye kawaaga wachezaji wenzie, sikilize clip zile vizuri, kaongea pale ni Kiingereza kile mzee. Kaongea vizuri kabisa, kawaambia mimi nipo, naenda mara moja na waasa wachezaji wenzangu mcheze kwa nguvu, kwa jitihada, tuipambanie timu yetu. Mimi ngoja nikasovu mambo ya kifamilia, narudi tutakuja kuungana wote kwa pamoja.
Kuna taarifa zinasema kwamba kikosi cha Simba kitafanyiwa marekebisho makubwa sana msimu ujao. Kuna baadhi ya wachezaji wengi wanatoka, lakini pia za ndani zinasema kwamba hata kocha Pablo naye yuko safarini kuondoka.
Iko hivi, Simba ataendelea kuwa baba wa mpira Tanzania. Simba ataendelea kuwa kioo wa mpira wa Tanzania. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kile kikosi tutafanya marekebisho kidogo, sawa? Tunahitaji tutengeneze kikosi cha mashindano ya kimataifa. Tunahitaji tutengeneze kikosi cha kushindana zaidi. Unaelewa, wachezaji wenye power zaidi. Sio kwamba kikosi cha sasa hivi kibaya, kikosi tunacho kizuri sana. Tunahitaji wachezaji ambao hata leo hii ukicheza na Al Ahly roho yako haishtuki. Ukicheza na Mamelodi roho yako haishtuki. Sasa hivi tuna kikosi ambacho tukienda nao kucheza na Mamelodi tunaanza kujifikiria tutashinda, tutafanya hivi. Hatuhitaji hicho kikosi. Tutafanya mabadiliko. Pablo yuko sana. Kama kuna mtu anafikiria Pablo ataondoka, Pablo yuko sana. Pablo yuko sana kwa sababu sijaona mpaka dakika hii sehemu aliyofeli. Sijaona. Ubingwa bado. Huyu mwenzetu anasema yeye atatangaza, si mwambie atangaze ubingwa. Ubingwa hawezi kutangaza. Bado, unaelewa? FA ndio hii tunaingia nusu finali, au sio? FA tunachukua ubingwa wakikaa vibaya. Na nimeshaona wameshaanza kuteteleka. Wengine wanajiami, wengine wanafanya hivi, wana mechi yao na Dodoma.
Ile mechi na Dodoma kule, tunajua matokeo ya Dodoma yatakayowatokea. Ila hapa sitoweza kuyasema leo, ila nitafute baada ya mechi nitakwambia haya ndio matokeo nilitarajia yatatokea kwa asilimia kubwa.
Bwana, kifupi kule bwana, ndugu Nyabi, ndugu yangu, tuseme tu kweli, yaani usifiche kitu, weka wazi. Mjomba kule sare, yani sare ile sare labda wafosi wakina Masao wanafungwa. Mimi nakwambia mjomba, mimi nikwambia siku ile na mambo yakatoka, ndugu yangu sio kuongea tukakashindwa.
Kesho hiyo.
Sare ila anapigwa.
Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba mwaka huu Simba anabeba tena.
Nakwambiaje? Sasa ndugu yangu, wakileta masiala ubingwa wenyewe watausikia. Kwanza FA wachukui na ubingwa wenyewe watausikia. FA ndio mwisho wao umeshafika. Nusu finali goli zao 5, shughuli imekwisha. Dakika 90. Na kwenye ligi yenyewe wakileta masiala hawachukui. Asante mjomba.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hawa wanachokifanya, wanajifanya wao hawaelewi nini kinachoendelea. Yanga hawezi kupambana na Simba. Unaelewa? Atapambana na Simba kwa wakati gani na kwa muda gani? Tunaenda kucheza nusu fainali ndio tutapokuja kudhibitisha kwamba Yanga hawezi kupambana na Simba. Hawezi kupambana na Simba kwa sababu hana kikosi, hana timu. Unaelewa? Wanazoea ujanja ujanja. Huu ujanja ujanja hebu tuache. Kuna vitu vina mpaka, vina mwisho. Sasa hivi imefika mwisho. Ligi imekaa sehemu mbaya sana. Kila aliyekuwepo pale, ukimtoa yeye, ukimtoa mimi, ukimtoa Azam, waliokuwepo wote wana hatari ya kushuka daraja. Kila mtu anapambania nafsi yake. Kila mtu anapambania kukaa kwenye ligi msimu unaokuja. Kwa hiyo ujanja ujanja unaofanya umeisha. Tukienda huku FA, tunaenda kukutana naye sisi tunamtoa tena.
FA.
Tulimtoa kwa goli 4, tipu tunampiga dongo nyingi na anatoka. Hiyo naongea hapa iko wazi. Wananielewa vizuri. Wananielewa vizuri sana. Huyo Bumbuli ananijua vizuri sana. Yaani haijifichi, ananielewa vizuri sana. Nampiga FA vizuri kabisa, wala sina mashaka na yeye. Anarudi huku. Kwenye ligi huku tunatafutana huku, afu mwisho wa siku tuhesabu point.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ayub Bakari Maumba, natokea Mbagala Kilungule. Ninawakilisha grupu langu la #BigTeam. Game ya leo kusema kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tumefika mpaka siku ya leo. Game haikuwa rahisi kwa sababu wenzetu Pamba alijiandaa na sisi pia tulijiandaa. Kwa kiwastani kwa magoli ambayo tumeyapata, nasema ni itilafu ya kwao ambao wamekosea, basi sisi tumewazibu kile ambacho wamekosea.
Mchezo kipindi cha kwanza unaonekana kama kuwabana hivi Simba, mkapata bao dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, lakini Pamba waliowazidi ilionekana kama kuizidi hivi kidogo Simba kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imekuja kurudi na kusawazisha makosa. Unadhani kitu gani ambacho kocha atakuwa aliwaelekeza wachezaji?
Kwa kitu ambacho kocha ameelekeza wachezaji ni kutokana na mapungufu ambayo mwenyewe kocha kayaona. Mimi na wewe hatuwezi kusema kwamba kocha amemwambia kitu gani wachezaji, ila kutokana na makosa ambayo kocha kayaona na ndo akawaamua kuwaambia wachezaji wake kwamba fanyeni 1 2 3 imradi tuweze kupata ushindi.
Baadhi ya mastaa ambao tumezoea kuwaona wakina Chama, mchezaji ambaye amepumzishwa Bernard Morrison ambaye sasa hivi hayupo kwenye kikosi cha Simba, mchezaji kama Jonas Mkude hatukuwaona hapa leo. Unaionaje Simba ambayo imecheza leo na Simba ile ambayo watu wamezoea kuona na mastaa ambao wengi tulikuwa tukiona wakicheza wakipata nafasi mara kwa mara?
Cha kwanza nikwambie ndugu yangu, Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa na Simba ni kikosi kipana. Sawa? Kwa hiyo anaweza Chama asiwepo, Mkude asiwepo, sawa, Sako asiwepo na baadhi ya wachezaji wakawepo na pia ushindi ukapatikana. Hii ndio maana ya timu kubwa, kikosi kipana. Kwa hiyo sisi hatunaga majina ya wachezaji, ila sisi tuna wachezaji. Kwa hiyo sisi tunachosema tu kwamba mtani wetu ajiandae. Ajiandae kokote atakapopangiwa naye, sisi tupone pamoja. Ajiandae kwa punzi ya moto ambayo itakomjia.
Tani anasema kwamba alikuwa anawasubiri zaidi nyie
So kweli mtani mwenyewe ni mwoga. Hawezi kusema atusubiria sisi. Mimi sijasikia wapi kaongea anasubiria sisi. Au ndugu yangu umesikia bwana?
mashabiki.
Mashabiki hao maneno yao tu. Wao ni waoga. Mimi nakwambia wao ni waoga. Na hicho chokiona leo ni lazima wakajiulize. Lazima wakajiulize.
Taarifa zinasema kwamba baadhi ya wapo wachezaji ambao kwenye kikosi cha kwanza cha Simba wengi asilimia kubwa wanaweza wasiwepo kwenye msimu ujao, vile ukianza baada ya msimu huu kumalizika. Unaonaje hizi taarifa ambazo zinasemekana sasa hivi, na ikiwa watu washaanza kuona mmoja wapo tayari ameshapumzishwa tayari?
Hizo taarifa ni za kuvunjana moyo ndugu yangu. Kwa sababu timu yetu ya Simba Sports Club haijatupa taarifa Kwamba ni upi anaachwa, sawa, ni upi anabaki. Ila hayo ni maneno ya mashabiki na ni maneno ya watu wengine tu. Ila sisi kama sisi mashabiki wa Simba Sports Club hatujajua mpaka sasa kwamba ni upi anaachwa, ni upi anaondoka. Na taarifa ya Morrison kwamba kaachwa na Simba, bado mimi sijaona taarifa kwamba ni wapi kaachwa na Simba. Ila taarifa iliyokuwepo kwamba amepumzishwa mpaka mwisho wa msimu.
Amepumzishwa mpaka mwisho wa msimu. Wananchi wanakuambia karibu bwana huku, mashabiki wana wananchi wameweza kumpokea bwana.
Hayo ni maneno, kama wanaweza kumpokea wanaweza wakampokea, lakini sisi tunasema hatujamwacha. Yupo.
Hamjamwacha.
Hatujamwacha, bado yupo.
Shukrani.
Shukrani sana.